Jinsi ambavyo Mungu amekuwa mwema, amekuwa mwaminifu mpaka tumepata fursa ili tuendelee kujifundisha maneno yake, maneno ya kweli, maneno ambayo yanaelekeza, maneno ambayo yanaongoza, ili watu wote wapate kujua ukweli, ukweli waweke huru. Kwa hivyo tunakaribisha ndugu wa Kristo, ndugu Waislamu na dada, mahali ambapo mlipo, kama kuna mahali ambapo unastahili kukaribia ni mahali hapa, maana huko ni vitabu vinasomwa. Wakati ambapo chochote ambacho tutanena lazima tuthibitishe kwa kutoa andiko linalohusikana na jambo ambalo tunazungumzia. Kwa hivyo mtu wa Mungu usiwe na wasiwasi, hata ukiwa nyumbani, ukiwa kwenye duka, ukiwa kwenye kibanda, mahali popote ulipo, ukiwa una swali liandike, ulitume litufikie. Kama hutaliandika, kuja msima msima tukupe kipasa sauti ili ukawa ni mwenye kuuliza swali lako na hatimaye utarajie Biblia ama Qur'ani vikujibu. Kwa hivyo siku ya leo tuna somo mbele yetu, tuna somo kwenye meza, maana tunaanza kujibu yale maswali ambayo ndugu zetu na dada zetu Waislamu wako na shaka nayo. Kwa hivyo siku ya leo tunaanza kujibu maswali yale. Swali la kwanza, kwa nini Wakristo waseme Yesu ni mwana wa Mungu? Kwa nini Yesu aitwe mwana wa Mungu? Hilo ndio swali ambalo liko kwenye meza. Tunastahili tuchambue Qur'ani, tuchambue Biblia. Kwa nini Yesu ni mwana wa Mungu? Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru sana jioni ya leo. Tumeanza mafundisho, Wakristo kwa Waislamu wanatusikiliza. Kwa sababu hiyo tusaidie pamoja, tuelewe na tutende jinsi ambavyo unaagiza. Mapenzi yako yatendeke kwa watu wako wote, na ni katika jina lako kuu tumeomba na kuamini.
Amina.
Amen. Kwa hivyo ndugu zetu Waislamu na Wakristo tunawakaribisha sana. Sasa kwa nini ndugu zetu Waislamu wanasema kwamba Yesu si mwana wa Mungu? Na mtu yeyote ambaye anaita Yesu mwana wa Mungu, Nabii Muhammad anamuitaje? Kitabu cha Qur'ani 19:88 inaitwa Suratul Maryam 88. Je, kwa nini ndugu zetu Waislamu wakatae kwamba Masihi Isa si mwana wa Mungu? Kwa nini wakatae? Qur'ani inasemaje?
Na makafiri husema
Na makafiri wanasema
Mwenyezi Mungu kajifanyia mtoto.
Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto. Safiri msomaji.
Bila shaka mmemletea jambo lichukizalo kabisa.
Bila shaka mumemuletea jambo lichukizalo kabisa kwa kusema hivyo.
Kwa kusema hivyo, zinakaribia mbingu,
Soma msomaji.
zinakaribia mbingu
Zinakaribia mbingu kutanguka kwa tamko hilo, na ardhi kubasuka na milima kuanguka
kwa tamko hilo, na ardhi kupasuka na milima kuanguka ikakatika vipande vipande,
ikakatika vipande vipande.
kwa kule kudai kuwa Mwenyezi Mungu ana mtoto.
Watu wa Mungu, sikia maneno haya. Kulingana na Qur'ani, Qur'ani amepewa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema hivi, makafiri wanasema kwamba Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto. Mumefanya jambo lichukizalo kwamba zinakaribia mbingu kutanguka kwa sababu ya kusema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Lakini watu wa Mungu ni waulizaje? Tangu Yesu aanze kutamkwa, tangu watu waseme Yesu ni mwana wa Mungu, umewahi ona mbingu ikipasuka? Umewahi ona watu wakimezwa na ardhi? Watu wa Mungu, watu wengi kwa kukosa kuelewa, kwa kukosa kusoma, wanasema kwamba mtu ambaye anasema Yesu ni mwana wa Mungu anakosa. Sasa tunataka tuulize Qur'ani peke yake ituambie, je, huyu ambaye anaitwa Masihi, huyu anayeitwa Isa ni mwana wa Mungu, si mwana wa Mungu? Nisaidie Qur'ani, Qur'ani 19 Anzia 18 hadi 16. Je, Yesu ama Masihi ama Isa ni mwana wa nani? Qur'ani inasemaje?
Na mtaje Mariamu kitabuni humu
Na amemtaja Mariamu kitabuni mmo.
alipojitenga na jamaa zake,
Mariamu alijitenga na jamaa zake,
akaenda mahali upande wa mashariki
akaenda mahali upande wa mashariki wa msikiti,
wa msikiti, akaweka pazia kujikinga nao.
akaweka pasia ya kujikinga nao,
Tukampelekea mausia sheria yetu
tukampelekea mausia sheria yetu,
Jibril kujimidhilisha kwake
kujidhihirisha kwake
kwa sura ya kibinadamu aliye kamili.
kwa sura ya kibinadamu aliye kamili.
Mariamu akasema,
Mariamu akasema,
hakika mimi najikinga kwa Mwenyezi Mungu
hakika mimi ninajikinga kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema.
mwingi wa rehema, aniepushe nawe.
Watu wa Mungu, sikia maneno haya. Wakati Mariamu alikuwa amejikinga, alikuwa ameenda masuala ya ibada, kuna yule ambaye anaitwa malaika Jibril ama Gabrieli akamtokea. Wakati malaika alimtokea Mariamu akamkataa, akamwambia kwamba uniondokee mbali, usinikaribie. Kwa nini malaika anafukuzwa na Mariamu? Kwa sababu Mariamu alikuwa mwanamke wa ajabu, alikuwa mwanamke wa adabu, alikuwa mwanamke anayejiheshimu, hakupenda wanaume wamkaribie. Watu wa Mungu, sikia maneno haya. Mariamu hakukuwa mwanamke wa usinifu, alikuwa mwanamke bikira. Huyu mwanamke wakati malaika alikuja kwa sura ya mwanadamu, malaika hakakuja kwa mfano wa mwanadamu. Wakati Mariamu alimuona akafikiria ni mwanaume atakayemtongoza. Mariamu akamfukuza. Wakati alimfukuza, sikiliza vile malaika anamwambia. 19 inasemaje?
Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako
Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako.
ili nikupe mwana mtakatifu.
Watu wa Mungu, sikiliza vile Qur'an inasema. Wakati Mariamu anamfukuza malaika, malaika akamwambia, mimi ni mjumbe wa Mola wako, mimi ni messenger, mimi nimetumwa na Allah nikupe mwana mtakatifu. Watu wa Mungu, sikiliza Qur'an. Qur'an inasema wakati malaika Jibril alikuja kwa Mariamu, Mariamu akamkataza asimkaribie. Mariamu alidhani kwamba malaika alikuwa mtongoze, akamkataza. Malaika alipoelewa kwamba Mariamu anamfukuza, malaika akamwambia, mimi ni mjumbe wa Mola wako, mimi ni mjumbe, mimi ni mtumwa, nimetumwa na Allah ili nikupe mwana mtakatifu. Watu wa Mungu, ndugu zetu Waislamu na Wakristo, malaika ametumwa kutoka kwa Mungu, amekuja kwa Mariamu, amemwambia Mariamu, mimi nimetumwa kwa Allah, Allah ndiye amenituma nikupe taarifa kwamba utazaa mtoto mtakatifu, utazaa mtoto mtakatifu. Huyo mtoto ataitwa wa Mariamu? Huyo mtoto ataitwa wa nani? Watu wa Mungu, huyo mtoto ataitwa wa nani? Mariamu hakukuwa ameolewa, Mariamu hakukuwa na boyfriend, Mariamu hakukuwa na mipango ya kando. Malaika amekuja amemwambia, hakika mimi ni mjumbe nikupe mwana mtakatifu. Huyo mwana ni wa nani? Alafu pata mtu anasema wa Mariamu. Mariamu aliingilia wapi? Hebu tuendelee kuuliza Mariamu atujibu. Aya 20 nasemaje?
Inasema, akasema,
Mariamu akasema,
ninawezaje kupata mtoto
ninawezaje kupata mtoto
ahali hajanigusa mwanamume yeyote
hali hajanigusa mwanaume yoyote kwa njia ya halali,
kwa njia ya halali, wala mimi si mwanamke mwenye kuzini.
wala mimi si mwanamke mwenye kuzini? Watu wa Mungu, sikia maneno haya. Malaika ameleta ujumbe kwa Mariamu kwamba wewe Mariamu utazaa mtoto mtakatifu. Mariamu anauliza swali, inawezekanaje mimi nipate mtoto hali sijaguswa Na mwanaume. Kumbe huyu Mariamu alijua kwamba ili uzae, ili mwanamke wa kweli uzae mtoto, lazima uwe na mume, na huyo mume lazima akuguse. Ndio maana Mariamu anasema hivi, mimi si mwanamke ambaye ni mzinifu, mimi sina mwanaume wa kunigusa, inawezekanaje nikuwe na mtoto? 21 anasemaje?
21. Malaika akasema, ni kama hivyo unavyosema,
Malaika akasema, ni kama hivyo unachosema, lakini Mola wako amesema haya ni rahisi kwangu,
lakini Mola wako amesema, haya ni rahisi kwangu, na ili tumfanye muujiza kwa wanadamu
ili tuufanye muujiza kwa wanadamu.
na rehema itokayo kwetu.
Huyo ni nani amesema? Ni nabii alisema ama Allah amesema huyo anaitwa Mariamu azae mtoto bila mwanaume. Huyo mtoto utamuita wa Allah ama wa Mariamu? Bwana, watu wa Mungu tunachanganyikiwa wakati vitabu iko wazi. Vitabu inasema yule aliyesababisha Mariamu akazaa sio malaika, ni Mwenyezi Mungu. Malaika ametumwa na Allah aende kwa Mariamu amwambie hakika utazaa mtoto ili tuufanye muujiza kwa watu. Kumbe Yesu ni muujiza kwa wanadamu. Sasa kuna watu swali unaweza ukajiuliza, sasa kama ni hivyo, huyu mtoto amepatikanaje? Maana Allah ameambia malaika, enda kwa Mariamu mwambie atazaa mtoto. Mtoto atapatikanaje wakati mtoto atapatikanaje wakati huyu ambaye anaitwa Mariamu ana mwanaume? Tuulize Qur'ani. Qur'ani 3:45 inaitwa Suratul Maryam, Suratul Imran inasemaje? 3:45 inasemaje?
Inasema hivi, kumbukeni waliposema malaika,
Kumbukeni, kumbukeni waliposema malaika, wewe Mariam,
ewe Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema
Mwenyezi Mungu anakupa habari njema ya kumzaa mtoto.
za kumzaa mtoto bila ya mume.
Watu wa Mungu, angalia maneno haya, sikiliza maneno haya kwa makini. Huyu malaika anaambiwa, wewe waambie Mariamu atazaa mtoto pasina mwanaume. Hapa duniani kote wanadamu wote walizaliwa mke na mume. Wewe ambao unatembea, wewe ambao umekaa, wewe unayeongea, mama yako na baba yako walikutana wakafanya sayansi ukapatikana. Lakini Yesu hakuna mwanaume aliyesababisha akazaliwa. Watu wa Mungu, kitabu iko wazi. Qur'ani inasema malaika wamesema, hakika wewe Mariamu utazaa mtoto pasina mwanaume, utazaa mtoto pasina mwanaume. Sasa tuulize, Allah anatumia mbinu gani ili huyu mtoto azaliwe? Tuendelee chini, nasemaje? 3:46 inasemaje?
46. Naye atazungumza na watu.
Anzia 45 maliza.
45. Kumbukeni waliposema malaika,
Kumbukeni waliposema malaika, wewe Mariamu,
ewe Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema
Mwenyezi Mungu anakupa habari njema
za kumzaa mtoto bila ya mume,
ya kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu la kukuambiaje?
bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kukwambia zaa, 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 ukazaa pasina kuingiliwa.
La kukuambiaje? La kukuambiaje? Halafu wewe mwito wa Mariamu useme Wakristo wamechanganyikiwa kwa kusema Yesu ni mwana wa Mungu. Watu wa Mungu, elewa vitabu. Hapo hitaji maandamano, inahitaji usome uelewe. Kwa hivyo kulingana na Qur'an inasema malaika alitumwa akaambia Mariamu kwamba hauhitaji mume ndio uzae, unahitaji tamko linalotoka kwa Allah la kukuambia kun fayakun, la kukuambia saa ukasaa. Na hicho ndicho ilitendeka. Kwa hivyo huyu ambaye anaitwa Masihi, huyu ambaye anaitwa Yesu ni mwana wa Mungu kupitia tamko la Mwenyezi Mungu.
Kwa sababu Mungu alitamka akaambia Mariamu, wewe Mariamu zaa. Mariamu akazaa pasina kuingiliwa na mwanaume. Kwa sababu mtoto huyo anaitwa Allah kwa sababu Allah ndio alisema kwamba kuu fayakun, kuwa na akawa. Sasa Nabii Muhammad kwenye Qur'ani alistuka sana. Nafikiri hata wewe leo utastuka. Nataka usikie kile ambacho anadai kinaweza kikafanya Allah asiwe na mwana. Nisaidie Qur'ani 6:101. Qur'ani 6:101. Ni kipi ambacho Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kikikosa Mwenyezi Mungu hawezi akawa na mwana? Sikiliza ile andiko. Qur'ani inasemaje?
Yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
Mwenyezi Mungu ndiye Mungu wa mbingu na ardhi.
Inamkinikanaje awe na mwana
Inawezekanaje? Inawezekanaje Allah awe na mwana?
ahali hana mke?
Hatari sana. Hapo ni hatari sana. Nabii Muhammad anauliza swali, inawezekanaje Allah hakuwe na mwana wakati ana mke? Sasa nikuulize watu wa Mungu, nikuulize Muislamu na Mkristo, kuna mtu duniani amewahi muona Mwenyezi Mungu? Hakuna. Sasa unawezaje kusema hana mke ama ako na mke kama hujawahi muona? Kama hujawahi muona Mwenyezi Mungu, inawezekanaje useme kwamba hana mke? Kwa sababu hana mke hata saa. Sasa wewe umechanganya mwanadamu na Mungu, kwa sababu wewe hauna mke, huwezi ukawa na watoto. Unachukua Mungu hivyo, mtu wa Mungu. Kwa nini wanadamu tunachanganya Mungu? Tunafanya Mungu anakuwa binadamu. Tumechukua Mungu amekuwa rika yetu. Umechukua Mungu amekuwa nabii wako. Umechukua Mungu amekuwa pasta wako. Watu wa Mungu, Mungu ni tofauti sana. Qur'ani inasema yeye ndiyo muumba wa mbingu na ardhi. Inawezekanaje hakuwe na mke na mwana wakati ana mke? Nikuulize swali la pili. Wakati alikuwa anaumba mbingu na ardhi, alikuwa na mke? Kama tutamchukua hiyo level yetu, alikuwa na mke? Wakati alisema jua liwe, miti ikuwe, wanyama wawe, alikuwa na mke? Watu wa Mungu, inakuwaje? Kwa nini Yesu watu wanakataa kwamba si mwana wa Mungu? Kwa sababu Yesu peke yake, iwe ni kwenye Qur'ani, iwe ni kwenye Biblia, yeye ndiyo mtakatifu, hakuna mwingine. Mkipata muniletee kabla sijahama hapa. Hakuna, hata utafute na tochi, hata utafute uende kwa waganga, hakuna mtu atapatikana. Kwa sababu hiyo shetani hataki Yesu aitwe mwana wa Mungu. Shetani anapigana usiku na mchana kwa sababu Yesu Kristo ndiye Mwokozi wa ulimwengu mzima. Qur'ani imesema, inauliza swali, inawezekanaje huyu anaitwa Mungu hakuwe na mwana wakati ana mke? Sasa kama nabii angekuwa hai, ningemuonyesha andiko kwenye Qur'ani, Qur'ani 2:117. Kama angekuwa leo, halo, hamwambie jinsi ambavyo huwa anafanya vitu. Qur'ani 2:117 inasemaje?
117 Qur'ani 2 nasema hivi, yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi
Inasemaje? Ehe. Mwenyezi Mungu ndiye Mungu wa mbingu na ardhi pasina ruwasa,
pasina ruwaza, na anapotaka jambo
na anapotaka jambo
basi huliambia tu
basi analiambia tu kuwa.
kuwa, nalo huwa.
Huyo ndio Mungu watu wa Mungu. Mungu hahitaji mke ndiye apate mtoto. Mungu akitaka kuamrisha hii gari itazaa mapacha, akiamrisha hii masipika yetu itazaa watoto. Hahitaji mke ndio azae. Huyo Mungu ambaye anahitaji mke ndio azae, huyo si Mungu, huyo ni miungu. Watu wa Mungu, hiyo ni miungu. Toroka kwa miungu, kuja kwa Mungu ambaye ako na uwezo wa kusema zaa ukazaa pasina kuingiliwa. Watu wa Mungu, huwezi ukapingana na kile ambacho Mungu aliandika.
Mungu aliandika akamaliza, akasema kwamba yeye wakati anataka jambo analiambia kuwa, linakuwa. Waarabu wanasema kuu fayakun, kuwa nalo linakuwa. Wakati alikuwa anaumba mbingu na ardhi, alisema mbingu iwe na nchi ikawa. Alisema wanyama wawe, wanyama wakawa. Mbona hujawahi lalamika kwamba hakukuwa na mke ndio wanyama wapatikane? Mbona hujawahi lalamika kwamba hakukuwa na mke ndio jua ikose? Watu wa Mungu, kwa nini unapata watu wengi wanalalamika, wanasema hapana, eti Wakristo ni makafiri, eti kwa sababu wanasema Mwenyezi Mungu ako na mtoto na hana mke? Hatari sana. Wewe ng'ang'ana na Mungu ambaye hana mke, ambaye hawezi akazaa, ng'ang'ana na yeye. Lakini wale ambao wanasoma na vitabu, wale ambao wanasoma Biblia, amesoma Qur'ani, anajua kwamba Mungu wakati akitaka mtoto anaambia mwanamke, hata akuwe ni mjamzito ama akuwe si mjamzito, anamwamurisha zaa na akazaa. Watu wa Mungu, niwaambie hivi, Mungu akitaka sasa hivi, wewe mwanaume, Mungu anaweza akakuamurisha ukazaa. Wewe mwanaume unakuwa mjamzito. Mungu aseme mwanaume kuwa mjamzito, utakuwa mjamzito. Huwezi ukauliza Mungu swali, huwezi ukamzuia Mwenyezi Mungu kwa sababu ako na uwezo. Waarabu huwa wanasema Allahu Akbar, maana yake Mungu ni mkuu. Unasemaje Mungu ni mkuu? Lakini ikifika kwa kuwa na mwana unakataa, unakataa kwa sababu ya kutoelewa kile ambacho kimeandikwa. Watu wengi wamezaliwa katika dini, wakazaliwa katika dini, wakalelewa katika dini, hawajawahi jisomea vitabu. Kwa sababu hiyo wanaamini kile ambacho hakiko, wanawacha kuamini kile kimeandikwa, wanafuata manabii, wanafuata maimamu, wanafuata mapasta, wanawacha kufuata vitabu. Watu wa Mungu, ukitaka ukuwe Muislamu kweli kweli, ukitaka uwe Mkristo kweli kweli, waachana na watu, rudi kwa vitabu, soma vitabu. Kile kitabu kinasema kifuate. Kama hutakifuata utamalizia jikoni. Qurani 22:50 na 51.
22
51 inasemaje?
22:51 Qurani.
Ehe.
Na wale wanaojitahidi kuzipinga aya zetu,
Wale ambao Waislamu, wale ambao wanajitahidi kupinga maneno ya Allah
hao ndio watu wa motoni.
wataenda motoni. Wakati Mungu amesema ana mwana, kubali. Kubali kwamba ana mwana. Hiyo inahitaji imani. Nilikuambia imani haikuji kwa kuomba, inakuja kwa kusoma. Wakati umesoma, umesikia Qur'ani ikisema malaika akatumwa na Mungu aambie Mariamu, wewe Mariamu utazaa mtoto mwanaume. Mariamu hakupanga kuzaa mtoto, hakukuwa anajua kuhusu mtoto. Aliambiwa hata akastuka, akauliza, mimi sina mwanaume, sina boyfriend, sifanyi mipango ya kando, inawezekanaje nikuwe na mwana? Malaika akamwambia, hiyo ni rahisi sana kwa Mwenyezi Mungu, hiyo ni rahisi sana. Mungu ameamurisha kwamba wewe uzae mtoto pasina kuingiliwa, na akazaa. Sasa tuulize Qur'ani. Qur'ani inajua kwamba Wakristo tunamuita Yesu mwana wa Mungu kwa sababu imeandikwa. Nisaidie Qur'ani 2:116, piga tanibii yake, piga maelezo yake, tusikie Qur'ani inasemaje. Inakubali kwamba Wakristo hatupahatishi, inakubali kwamba Wakristo wanaamini yale ambayo yameandikwa.
Nasemaje?
Inasema hivi, Wakristo wanadai kuwa
Wakristo wanadai kwamba wanamuita Yesu mtoto wa Mungu kwa sababu eti
wanamwita Isa mtoto wa Mungu kwa sababu eti Mungu amemwita mwanawe
Mungu amemuita mwanawe.
kama ilivyo katika vitabu vyao.
Kumbe nani alimuita mwanawe?
Mungu.
Kama Mungu alimuita mwana wake, sisi tumuite ng'ombe? Hiyo ndio swali. Kama Mungu amemuita katika vitabu vya Wakristo, wewe na mimi ni nani tukatae yale ambayo Mungu mwenyewe amemuita? Kwa hivyo Qur'ani inakubali kwamba Yesu ni mtoto wa Mungu kwa sababu imeandikwa, kwa sababu imeandikwa kwenye vitabu vya Wakristo. Kwa hivyo Wakristo wanasoma, wanakubali kila ambacho kimeandikwa. Sasa tuulize Biblia, wapi hapa ambapo imeandikwa Wakristo wanakubali chenye kimeandikwa? Nisaidie Luka 1:35. Tuanze na malaika. Malaika unasema Yesu ni mwana wa nani? Kitabu cha Luka 1:35 inasemaje?
Malaika akajibu akamwambia,
Malaika akajibu Mariamu akamwambia,
Roho Mtakatifu atakujilia juu yako
Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu
na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
zitakufunika kama kivuli.
Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa
Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, hati mwana wa nani?
kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu.
Malaika amesema Yesu ni mwana wa Mungu. Wewe ni nani? Wewe kiumbe wa jana unakuja kukataa. Au kuandika gazeti, hujaandika Qurani, hujaandika Biblia, unaungana na shetani kukataa yale ambayo Mwenyezi Mungu ameandika. Mungu amesema, malaika akaambia Maria kwamba Roho wa Mungu atakuja juu yako na utazaa, yule ambaye atazaliwa ataitwa mtakatifu, mwana wake Mungu ambaye hako juu. Kwa hivyo malaika wamesema Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Tuulize manabii wanasemaje? Tuulize manabii. Manabii wao wanasemaje kuhusu Yesu Kristo? Baadaye tutauliza wale ambao wanaitwa mitume wanasemaje? Baadaye tuulize Yesu mwenyewe anasemaje? Tukienda zaidi tuulize kipofu yeye anasemaje? Kwa hivyo kwenye Biblia tutauliza maswali hayo. Tuanze na wale ambao walikuwa karibu sana na Yesu, wanaitwa mitume. Mitume nyinyi mnasema Yesu ni mwana wa nani? Nisaidie Mathayo 14:33. Mitume watuambie Yesu ni mwana wa nani? Biblia inasemaje?
Nao waliokuwemo ndani ya chombo
Waliokuwemo ndani ya chombo wakamsujudia wakisema, hakika wewe ndiyo.
wakamsujudia wakisema, hakika wewe, hakika wewe u mwana wa Mungu,
Kumbe mitume walijua Yesu ni nani.
mwana wa Mungu.
Halafu wewe si mtume, haukukuwa pamoja na Yesu, ulizaliwa jana, haujasoma vitabu, unakataa kwa sababu ya kufuata dini eti Yesu si mwana wa Mungu. Watu wa Mungu, waachane na kufuata dini, utakufia kwenye dini, utakufia kwenye dini. Fuata kile ambacho Mungu aliandika. Mitume wamesema hakika wewe ni mwana wa Mungu. Kumbe Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Yesu ni mwana wa Mungu. Ni watu wa Mungu, unaweza ukapingana nayo, lakini utakufa ukipingana, kwa sababu yameandikwa. Kile ambacho kimeandikwa usiwahi kung'ang'ana, maana wewe si Mungu. Mungu alijua sababu ya kuandika haya yote, ili wewe na mimi wakati tunasoma tujue ukweli, ukweli tuweke huru. Kwa hivyo kulingana na Biblia, malaika amesema Yesu ni mwana wa Mungu.
Sema Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa tuulize, Yesu Kristo, wewe unasemaje? Unasemaje? Wewe Yesu Kristo unasema nini? Nisaidie Yohana 17. Yohana 17 aya yake ya 5. Msomaji anasemaje?
Inasema, na sasa Baba,
Ehe. Na sasa Baba,
unitukuze mimi pamoja nawe.
Yesu Kristo anasema na sasa Baba. Baba ni jina ambalo mtoto anaita mzazi wake. Kwa hivyo mtoto ambaye anaitwa Yesu anasema Baba unitukuze. Kumbe Yesu anajua baba yake anaitwa Mungu. Sasa tuulize, wakati Yesu ulisema kwamba Mungu ni baba yako, Wayahudi walikufanyaje? Kitabu kinaitwa Yohana 10 piga 34 inasemaje?
Yesu akawajibu,
Yesu akawajibu, je,
je, haikuandikwa katika Torati yenu?
Yohana 10:34 inasemaje msomaji?
10:34.
Ehe.
Yesu akawajibu, je, haikuandikwa katika Torati yenu?
Yesu akawajibu, je, watu wa Mungu angalia maneno haya. Huyu ni Yesu anawaambia nyinyi ambao mnasoma, haikuandikwa katika Torati yenu. 36 inasemaje?
Je, yeye ambaye Baba alimtakasa
Je, yeye ambaye Baba alimtakasa
akamtuma ulimwenguni,
akamtuma ulimwenguni,
nyinyi mnamwambia unakufuru
nyinyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi.
kwa sababu nalisema mimi
Yesu alisema mimi.
ni mwana wa Mungu,
Kumbe Yesu alisema yeye ni mwana wa nani?
wa Mungu.
Kama Yesu amesema yeye ni mwana wa Mungu, wewe ni nani? Ukuje upinge, ukuje ukatae, wakati Yesu mwenyewe anasema mimi ni mwana wa Mungu. Mitume wamesema Yesu ni mwana wa Mungu. Wale ambao walikuwa karibu na yeye, mpaka malaika wanajua kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Watu wa Mungu, toroka sana katika uongo, kimbia uongo, usiendelee kukaa na waongo, toroka sana. Wale ambao wanakudanganya kwamba Yesu si mwana wa Mungu, hajaandika hata gazeti. Alikuta Qur'ani duniani, alikuta Biblia duniani. Biblia na Qur'ani zinakubali kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Sasa Muislamu wa kweli, Mkristo wa kweli, tunataka uleta andiko linakataa Yesu si mwana wa Mungu. Wewe tafuta kabisa, pigia wachungaji, pigia imamu, pigia maalimu, pigia yeyote akupatia andiko tuletee. Yale maandiko ambayo tuko nayo yanasema kwamba Yesu Kristo alipatikana kwa uwezo wa Mungu. Yesu Kristo alipatikana kwa uwezo wa Mungu. Mungu alimwambia Mariamu zaa, Mariamu akazaa. Mungu hakufanya uzinifu. Mungu kwa uwezo wake aliamurisha Mariamu azae mtoto pasina kuingiliwa, pasina kuwa na mwanaume, na kwa hakika akazaa. Huyo mtoto anaitwa Yesu, huyo mtoto anaitwa Masihi, huyo mtoto anaitwa Mkombozi. Huyo ndio mtoto ambaye alizaliwa kiajabu sana. Hakuna mwingine, hakuna mwingine ambaye alizaliwa kama Yesu. Ukisoma Qur'ani, nataka tuangalie andiko hili. Nabii anasema eti Adamu ni kama Yesu. Huyu aliwadanganya kabisa. Nisaidie Qur'ani 3:59. Inasema kwamba eti jinsi Yesu alizaliwa hivyo ndivyo Adamu alizaliwa. Hapana, walikudanganya. Tusome ili andiko na wewe tulielewe. Usiwahi kudandilia maandiko, usiwahi kushika maandiko bila kusoma. Soma lielewe. Wakati umelielewa, fuata kile ambacho Mwenyezi Mungu amekiandika. Qur'ani 3:59 inasemaje?
Bila shaka hali ya Isa kwa Mwenyezi Mungu
Bila shaka hali ya Isa kwa Mwenyezi Mungu ni kama hali ya Adam.
ni kama hali ya Adam. Alimuumba kwa udongo,
Alimuumba kwa udongo, kisha akamwambia kuwa.
kisha akamwambia kuwa, basi akawa.
Watu wa Mungu, sikia vile Qur'ani inasema kwamba Yesu ni kama Adamu. Adamu aliumbwa kwa udongo, akaambiwa kuwa, akawa. Wapi Yesu aliumbwa kwa udongo? Wapi Yesu alitengenezwa kitu fulani halafu Mwenyezi Mungu akamwambia kuwa, akawa? Watu wa Mungu, Yesu hawezi akafanana mwanadamu duniani. Yeye peke yake ndiye aliumbwa kwa jinsi yake, aliumbwa kwa uwezo wa Allah. Allah aliambia Mariamu kuwa mjamzito, akawa, akazaa mtoto mtakatifu. Kulingana na Qur'ani Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas, hakuna mwanadamu ambaye alizaliwa na mwanamke peke yake. Hakuna mwanaume au mwanamke alizaliwa kupitia mwanamke peke yake. Mwanaume na mwanamke walikutana ukapatikana Yesu peke yake. Hata Wakristo hawe ni Nabii Muhammad alizaliwa na mama Hadija na baba yake, wakaaga wakamwacha akiwa yatima. Ukikuja kwa kina Ibrahimu walikuwa na wazazi wao, wakina Yeremia, wakina Isaya walikuwa na wazazi. Nabii wako, imamu wako na mimi tuko na wazazi wetu. Inawezekana hauna baba yako. Baba alitunga mama yako mimba akaenda kama gari ya miraa, hajawahi onekana, lakini yeye ndiye alisababisha ukapatikana. Lakini Yesu Kristo alizaliwa bila mwanaume kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mungu alisema zaa, akazaa. Mungu alisema Yesu patikana, akapatikana. Yesu Kristo peke yake anaitwa mwana wa Mungu wa pekee. Kwa nini pekee? Kwa sababu alizaliwa na mwanamke pasina kuingiliwa na mwanaume. Hicho ni kitabu, hicho ndio kitabu sasa. Na kama unataka kufuata ukweli, hauhitaji kung'ang'ana. Wewe mahali unakaa, tafuta kalamu na karatasi, weka Qur'ani standby, weka Biblia hapo pembeni. Chochote tunataja mulika hapo. Ukipata ni uongo, beba mawe tuwe tumalize, lakini ukipata ni ukweli, fuata hicho chenye umesoma, maana hicho ndicho kitakupatia uzima. Uzima haupatikani kwa kufuata imamu, uzima haupatikani kwa kuomba, uzima haupatikani kwa kufuata nabii ama pasta. Uzima unapatikana kwa kuamini Yesu Kristo kwamba ni mwana wa Mungu. Yohana 3:36 inasemaje? Yohana 3:36 inasemaje?
3:36.
Ehe.
Yohana, amwaminiye mwana yuna uzima wa milele,
Ehe. Amwaminie mwana una uzima wa milele, asiyemwamini mwana.
asiyemwamini mwana hatauona uzima.
Watu wa Mungu, sikia maneno haya. Ndugu zetu na dada zetu, sikiliza maneno haya. Wakati utakosa kuamini mwana ambaye ni Masihi, hauna uzima. Uzima haupatikani kwa wanadamu, unapatikana kwa Isa bin Maryam, Yesu Kristo. Yeye peke yake ndiye ako na uzima. Uzima nabii wako ana, nabii wangu ana, pasta wako ana, dini yako ina. Uzima unapatikana kwa Masihi Isa. Ukimwamini una uzima, ukikosa kumwamini jehanamu bado inakusubiria, jehanamu inakusubiria. Sasa tuulize Biblia, kuna mtu ambaye anakataa kwamba Yesu si mwana wa Mungu? Biblia hiyo inamuitaje? Nisaidie kitabu cha Yohana wa kwanza 2:20. Huyo mtu anaitwaje? Mtu ambaye anakataa kwamba Yesu si mwana wa Mungu, huyo mtu Biblia inamtambuaje? Safiri msomaji.
Waraka wa kwanza wa Yohana.
2:20 Safiri.
Nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnajua yote.
Ndiyo, nanyi mnayajua yote,
Sikuandikia ninyi kwa sababu hamjui hiyo kweli,
sikuandikia nyinyi kwa sababu hamjui hiyo kweli,
bali kwa sababu mwaijua,
bali kwa sababu mnajua kweli, tena kwamba
tena kwamba hapana uongo wote utokao katika hiyo kweli.
hakuna uongo wowote utokao katika hiyo kweli.
Ni nani aliye mwongo
Ni nani basi ambaye ako muongo
ila yeye akanaye ya kuwa
ila yeye akanaye ya kuwa
Yesu ni Kristo?
Yesu ni Kristo?
Huyo ndiye mpinga Kristo,
Huyo ndio mpinga Kristo.
yeye amkanaye Baba na Mwana.
Yeyote ambaye anakataa kwamba Yesu si mwana wa Mungu anaitwa mpinga Kristo. Kwa sababu ni mpinga Kristo. Mtu yeyote anayemkataa mwana na baba anaitwa mpinga Kristo. Kwa hivyo ndugu zetu Waislamu, ogopa sana kuitwa mpinga Kristo. Ogopa sana kwa kukubali na kutii yale ambayo Mwenyezi Mungu anasema. Kwa sababu Mungu anasema mtu yeyote ambaye anampinga Kristo, anamkataa kwamba yeye sio mwana wa Mungu, huyo anaitwa mpinga Kristo. Watu wa Mungu, masuala haya inawezekana hukujua, inawezekana wewe ulizaliwa kwenye msikiti, inawezekana ulizaliwa kanisani, haujawahi jisomea, haujawahi chunguza, umekuwa ukiunga watu mkono wakati haujaelewa kile ambacho Mwenyezi Mungu anasema. Sasa Mungu amekujulisha, Mungu amekufahamisha kwamba Yesu ni mwana wake. Mtu yeyote anayekataa kwamba Yesu sio mwana wa Mungu, huyo mtu anaitwa mpinga Kristo. Na mpinga Kristo kweli anaweza akapata uzima? Hebu nisaidie Yohana wa kwanza 5:12. Mtu huyo ambaye anakataa, anapinga kwamba Yesu si mwana wa Mungu anaweza akawa na uzima kweli? Biblia inasemaje?
Yeye aliye naye Mwana
Yeye aliye na mwana ana huo uzima.
anao huo uzima. Yeye asiye na Mwana, yeye asiye na mwana wa Mungu
Yeye asiye na mwana, yeye asiye na mwana wa Mungu.
hana huo uzima.
Watu wa Mungu, angalia maneno haya. Watu wa Mungu, utakosa uzima kwa sababu haukuamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Kulingana na Biblia inafundisha, inaelekeza, inaongoza kwamba hakika Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Na wewe Muislamu, wewe Mkristo, wakati tutaamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, tunakuwa na uzima. Unakuwa na uzima. Kama unataka uzima, lazima ukubali kwamba Yesu ambaye anaitwa Masihi ni mwana wa Mungu. Mtu asikudanganye, mtu asikudanganye kwamba Yesu si mwana wa Mungu. Huyo mtu anakusindikiza jehanamu, huyo mtu anakuongoza uingie motoni. Wewe ambaye unataka kupata uzima, wewe ambaye unataka uzima wa milele, Biblia imesema anayemwamini mwana ako na uzima, asiyemwamini mwana anaongojea ghadhabu ya Mwenyezi Mungu. Na kwa kweli wakati Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipogundua kwamba Masihi Isa yeye ndio uzima, alisema hivi, Qurani 43:21, wakati aligundua kwamba yule peke yake wa kufuatwa, yule peke yake ako na uzima, yule peke yake anaweza akasaidia wanadamu Alisema maneno haya. Qur'ani 43:61 inasema, na kwa kweli yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama,
Na kwa kweli yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama, kwamba kinaanza kutukaribia.
kwamba kinaanza kutukaribia.
Msikashifie shaka na nifuateni.
Msomaji, soma vizuri vile imeandikwa.
Msikifanyie shaka na nifuateni.
Msikifanyie shaka na nifuateni.
Hii ndiyo njia iliyonyooka.
Kumbe huyu ambaye anaitwa Nabii Muhammad aligundua kwamba yule ambaye ni njia iliyonyooka anaitwa Masihi Isa, Yesu Kristo. Yesu Kristo kwa kweli yeye ndiye anaelekeza, yeye ndiye anaongoza watu wa Allah wapate kufika paradise, wapate kufika mbinguni. Kwa nini? Yohana 14 aya ya 6 inasemaje?
Yohana 14:6 inasema hivi, Yesu akawaambia,
Inasemaje? Ehe. Yesu akajibu akawaambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya Yesu.
ila kwa njia ya mimi.
Yesu kafika kwa Baba. Watu Mungu, Biblia na Qur'ani zinasema Yesu Kristo ndiyo njia. Yesu Kristo ndiyo njia. Ukitaka njia ya kweli, usifuate wanadamu. Ukitaka njia ya kweli, fuata Yesu. Yesu Kristo, yeye ndiyo njia, yeye ndiyo kweli, yeye ndiyo uzima. Mtu yeyote, haijalishi wewe ni kabila gani, haijalishi wewe ni mwanamke au mwanaume, ukigundua kwamba Yesu ndiyo njia, fuata Yesu, fuata Yesu upate uzima wa milele. Fuata Yesu. Kwa hivyo kulingana na Biblia inafundisha kwamba wakati mtu wa Mungu unajua kwamba Yesu ndiyo njia, unafuata Yesu, na Yesu anasema yeyote anayekuja kwake hawezi akamfukuza. Yohana 6:37. Mtu yeyote ambaye anakuja kwa Yesu, Yesu hawezi akamfukuza. Yesu hawezi akamfukuza. Lakini ukienda kwa wachungaji, kwa manabii, hata Nabii Muhammad kama angekuwa hai angekufukuza. Takuonyesha andiko moja kwenye Qur'ani. Nisaidie 6:37 Yohana anasemaje?
Wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu
Ehe. Ehe. Wala yeyote ajaye kwangu
sitamtupa nje kamwe.
sitamtupa nje kamwe. Huyu ni Yesu anasema. Yesu anasema yeyote ambaye anakuja kwake hawezi akamtupa kamwe. Yesu Kristo hawezi akakutupa kamwe. Kwa hivyo kulingana na Mwenyezi Mungu anasema kwamba wakati unakuja kwa Yesu, ukija kwa Yesu hatakufukuza, anakukaribisha. Lakini siku moja kwenye Qur'ani kulikuwa na mtu anaitwa kipofu. Kipofu akaenda kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sikiliza majibu yake. Nisaidie Qur'ani 80:1-2 inasemaje? Wakati kipofu amekuja akitaka msaada kutoka kwa nabii, nabii alifanyaje? Qur'ani inasemaje?
Alikuja mtume, inasema hivi, alikuja mtume kipaji
Alikunja mtume kipaji cha uso na akageuza uso wake.
na akageuza uso, kwa sababu alimjia kipofu.
Watu wa Mungu, angalia, wakati kipofu amekuja kwa nabii, nabii akakunja uso akakasirika. Huyo ni kipofu, alikuja akihitaji msaada, akakasirika sana. Lakini ukiuliza Biblia, wakati kipofu alikuja kwako Yesu, wewe Yesu ulimfanyaje? Nisaidie kitabu inaitwa Marko 10:46.
Inasema hivi,
Wakati kipofu amekuja kwa Yesu, Yesu alimfukuza ama Yesu alimwambiaje?
Biblia inasemaje?
Wakafika Yeriko.
Wakapita Yeriko.
Hata aliposhika njia kutoka Yeriko
Waliposhika njia kufika Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa
pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Bartimayo yule mwombaji kipofu
Bartimayo yule muombaji kipofu
alikuwa ameketi kando ya njia.
alikuwa ameketi kando ya njia.
Naye aliposikia kwa mbali Yesu Mnazareti,
Aliposikia kwamba Yesu Mnazareti,
alianza kupaza sauti yake
alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu.
na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu, unirehemu. Na wengi wakamkemea
Wengi sana wakamkemea ili anyamaze.
ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti,
Alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu.
Mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni.
Yesu akasimama. Yesu akasema, muiteni.
Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita.
Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita.
Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu.
Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu.
Yesu akajibu akamwambia, wataka nikufanyie nini?
Yesu akajibu akamwambia, unataka nikufanyie nini?
Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona.
Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona.
Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya, imekuponya,
Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imefanyaje? Ingekuwa ni wewe ungefuata nani? Nabii kipofu amekuja, nabii amekasirika. Kipofu amekuja kwa Yesu, Yesu amemponya. Nani ndio njia hapo? Watu wa Mungu, vitabu iko wazi kwa watu ambao wanataka maarifa, wanataka uzima, wanataka kufuata ukweli. Usiwahi kufuata wanadamu, fuata kile ambacho kimeandikwa. Ndio maana umesikia Yesu Kristo, yeye ndio njia, yeye ndio uzima. Wakati unakuja kwake unapata uzima. Swali ambalo ndugu zetu wanasema, basi kama vitabu imesema Yesu ni mwana wa Mungu, kwa nini mara nyingine unapata anaitwa mwana Adamu? Kwa nini anaitwa mwana wa Adamu? Fuatilia mafundisho, mtu wa Mungu. Kitabu cha Warumi 1 aya ya 2 na ya 3. Kwa nini Yesu mara nyingine anaitwa mwana wa Adamu? Watu wa Mungu wanaelewa masuala haya. Tulipata kwamba mjumbe alitoka kwa Allah, anaitwa Gabriel ama Jibril, akakuja kwa Mariamu akamwambia Mariamu saa, Mariamu akazaa pasina kuingiliwa. Inakuwaje basi huyu mtoto tena anaitwa mwanadamu wakati tunaona yule ambaye alisababisha Yesu akazaliwa anaitwa Mwenyezi Mungu? Kitabu inaitwa Warumi 1, 2 na 3 inasemaje?
ambayo Mungu amekwisha kuahidi
Ambayo Mungu amekwisha kuahidi kwa kinywa cha manabii
kwa kinywa cha manabii wake katika maandiko matakatifu,
wake katika maandiko yake watakatifu, yaani habari za mwanawe
yaani habari za mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi
alizaliwa katika ukoo wa Daudi.
kwa jinsi ya mwili.
Kumbe wakati Yesu alizaliwa na Mariamu kwa jinsi ya mwili anaitwa mwana Adamu. Kwa nini alizaliwa kupitia mwanadamu? Kwa hivyo Yesu Kristo anaweza akaitwa mwana Adamu. Sasa tuulize Biblia, kwa nini tena tumuite mwana wa Mungu? Aya 3 inasemaje?
Aya ya 3, yaani habari za mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi
Aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili
kwa jinsi ya mwili na kudhihirishwa kwa uweza kuwa mwana wa Mungu
na kudhihirishwa kwa uwezo kuwa mwana wa Mungu.
kwa jinsi ya Roho ya utakatifu.
Kumbe Yesu anaitwa mwana wa Mungu kwa sababu alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa sababu alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu anaitwa mwana wa Mungu. Kwa sababu alipitia kwa tumbo ya mwanadamu anaitwa mwanadamu. Yesu kamfungia kwenye sahani akatosea.
Yesu Kristo yeye ni mkuu. Yesu Kristo anaitwa mwana wa Mungu kwa sababu alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Anaitwa mwana wa Adamu kwa sababu alizaliwa kwa jinsi ya mwili kupitia huyu ambaye anaitwa Mariamu. Kwa nafikiri umeelewa somo hilo. Sasa ili upate kukubali na kusema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu si rahisi. Watu wa Mungu si rahisi. Nataka tuulize wale wanaitwa mitume, usikie vile swali hili liliwapatia changamoto kubwa sana. Kitabu cha Mathayo 16 anzia 13 inasemaje?
Inasema hivi 16:13 Mathayo. Basi Yesu akaenda pande ya Kaisaria Filipi,
Yesu akaenda upande wa Kaisaria Filipo,
akawauliza wanafunzi wake akisema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
akawauliza wanafunzi wake akisema, watu wananena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji,
Wakasema, wengine wanasema ni Yohana Mbatizaji, wengine wanasema ni Eliya, wengine wanasema Yesu ni Yeremia au mmoja wao wa manabii.
wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia,
Yesu akawageukia akawaambia,
nanyi mwanena mimi kuwa ni nani?
nyinyi wanafunzi mnasema mimi Yesu ni nani?
Simioni Petro akajibu akasema,
Simioni Petero akajibu akamwambia Yesu,
wewe ndiwe Kristo,
wewe ndiwe Kristo
mwana wa Mungu aliye hai.
mwana wa Mungu aliye vipi?
Aliye hai.
Aliye hai. Kwa kulingana na mitume, wakati Yesu aliwauliza hapa nje watu wanasema ni nani? Watu wanasema kwamba Yesu ni nabii tu, wengine wanasema ni mtume, wengine wanasema huyo ni mtoto wa Mariamu. Hiyo si matatizo, ilikuwa kwenye Biblia, watu hawakuelewa Yesu. Yesu akauliza wanafunzi wake, na nyinyi ambao tumetembea na nyinyi, tumekaa na nyinyi, tumehubiri na nyinyi, mnasema kwamba mimi ni nani? Simioni Petro akasema, kwa kweli wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kumbe Yesu Kristo kulingana na mitume, kulingana na Simioni, alijua kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai. Yesu hakunyamaza. Yesu akamwambia aje?
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akamwambia,
heri wewe Simioni Bar-Yona,
heri wewe Simioni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu.
kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili.
Kumbe mwili na damu haviwezi vikafunulia Muislamu kwamba Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Hawezi. Huwezi, mtu wa Mungu si rahisi. Unahitaji hatua ya kwanza unyenyekee. Kunyenyekea vitabu ni jambo la msingi sana. Usiwahi kutangulia Qur'ani, usiwahi kutangulia Biblia. Soma kile ambacho inasema, kubali. Inawezekana hutaki kukubali, lakini Mwenyezi Mungu ameandika, hauna njia yoyote. Kama unataka uandike kitabu chako, na ukiandika chako hatuna haja nacho, maana hakina uzima, hakina ukweli, hakitatuongoza. Tunafuata vile ambacho viliandikwa, tunafuata vile ambacho Mwenyezi Mungu alituandikia ili tufuate. Simioni akasema, hakika wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai. Akaambiwa kwamba si wewe umesema. Yesu alimwambia, si wewe umesema Simioni, bali ni Roho aliye ndani yako ambaye ni wa Baba yangu. Kwa hivyo Yesu alijua kwamba ili Mkristo, ili Muislamu apate kujua kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, lazima akuwe na Roho. Tuulize Qur'ani, Muislamu ako na Roho ambaye anaweza akamsaidia akajua kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Qur'ani 17:85 inasemaje?
17:85
Inaitwa Suratul Israili, inasemaje?
Inasema na wanakuuliza habari ya Roho.
Na anakuuliza habari ya Roho, sema
Sema, Roho ni jambo linalohusika na Mola wangu
Roho ni jambo linalohusika na Mola wangu Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu, Nanyi hamkupewa katika elimu ujuzi
Hawakupewa katika elimu ya ujuzi
ili kidogo kabisa, nayo ni elimu ya vitu vinavyohusika na roho.
ili kidogo kabisa. Unayo ni elimu ya vitu visivyohusikana na roho. Watu wanaosikia maneno haya, ndugu zetu Waislamu wako na elimu ya vitu ambavyo havihusikani na roho, na Yesu ni roho. Ukisoma Qur'ani ile 171, Yesu na roho. Sasa kama una ujuzi na elimu ya kujua vitu vinavyohusikana na roho, utajuaje Yesu ni mwana wa Mungu? Watu wa Mungu, hivyo inahitajika kwamba watu ambao wanataka waelewe Mungu, lazima hatua ya kwanza wanyenyekee roho kwa kusoma na kutii. Usiwe mtu ambaye unafikiria kwamba wakati unakuwa na hasira, wakati unakuwa na kiburi, wakati unakuwa na uchungu, hauwezi ukasaidika. Utasaidika tu wakati utanyenyekea, wakati utakubali ukweli jinsi umeandikwa kwenye vitabu. Kwa hivyo watu wa Injili ni kwamba Yesu Kristo ni roho, na ili ujue vitu vinavyohusikana na roho lazima uwe unaongozwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Biblia imesema ili mtu wa Mungu uelewe na ujue kwamba Masihi Isa ni mwana wa Mungu, lazima uongozwe na Roho. Roho atakusaidia na nini? Wakorintho wa pili wa kwanza 2 aya yake ya 10. Roho atakusaidia nini? Ili upate kujua mafumbo na siri za Mungu. Qur'ani inasemaje? Tuanzie Biblia halafu turudi kwenye Qur'ani. Inasemaje?
Wakorintho wa kwanza
2 aya yake ya 10 inasemaje?
inasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho,
Mungu ametufunulia sisi kwa Roho,
maana Roho huchunguza yote,
maana Roho inachunguza yote.
hata mafumbo ya Mungu.
Watu wa Mungu, angalia maneno haya. Wakati uko na Roho, uko na uwezo wa kujua mafumbo ya Mungu, uko na uwezo wa kujua siri za Mungu. Ndio maana Qur'ani 19 aya yake ya 21 ilisema Masihi ni fumbo, ni muujiza. Huwezi ukaelewa muujiza kama huna Roho. Huwezi ukaelewa kwamba Yesu ni mwana wa Mungu wakati hauna Roho wa kukusaidia, maana Masihi Isa ni Roho wa Mwenyezi Mungu, ni Roho wake. Kwa mtu wa Mungu, wewe na mimi, wale ambao tunataka uzima, lazima tufuate kile ambacho kimeandikwa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema kwamba Yesu Kristo Masihi, yeye ni Roho, yeye ni Roho. Kwa sababu hiyo anaitwa mwana wa Mungu, anaitwa mwana wa Mungu. Unajua watu wengi, kuna watu wengi hawajaelewa kwamba kuna kuzaliwa mara mbili. Kuna kuzaliwa kwa mwili na kuna kuzaliwa kwa roho. Nisaidie Yohana 3:6 inasemaje? Yohana 3:6 inasemaje?
3:6 Yohana inasema hivi katika 3:6 Yohana inasema, nimefika pale, kilichozaliwa na mwili
Inasemaje? Kilichozaliwa na mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho.
ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho.
Kwa hivyo kulingana na Biblia inajua kwamba kuna yule anayeweza akaitwa mwana wa mtu fulani kwa sababu yule mtu amemzaa. Kwa mfano, nisaidie kitabu inaitwa Mwanzo 4:1 na 2, tuone jinsi gani Adamu alizaa mtoto. Kwa Biblia inasemaje?
Inasema Adamu akamjua Hawa mkewe,
Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba.
naye akapata mimba, akamzaa Kaini.
Kumbe kuna mtu anaitwa mwana wa mzazi fulani, mwana anaitwa mwana wa baba ama mama, kwa sababu amezaliwa kwa kupitia mapenzi ama kitendo cha ngono. Jinsi ambavyo tumeona Adamu akamjua mkewe, yaani Adamu akalala na mkewe akapata mwana. Wakati alizaa mwana, huyo mwana ni wa Adamu kwa jinsi ya mwili, anaitwa Adamu kwa jinsi ya mwili. Kuna mwana anazaliwa kupitia neno. Nisaidie Yakobo 1 aya 18. Kuna mwana ambaye anazaliwa kwa neno, kwa neno, watu wa Mungu. Neno linakuzaa. Wakati neno limekuzaa, unaitwa mwana wa Mungu. Biblia inasemaje?
Kwa sababu kwa kupenda kwake mwenyewe
Kwa kupenda kwake mwenyewe
alituzaa sisi
alituzaa sisi kwa neno la kweli.
kwa neno la kweli, tuwe kama limbuko la viumbe vyake.
Kumbe watu wanaweza wakazaliwa kwa neno. Jinsi Yesu alizaliwa kwa neno, anaitwa mwana wa Mungu kwa sababu alizaliwa kupitia neno. Kuna wengine wanaitwa wana wa Mungu. Nisaidie Warumi 8:16. Kuna wana pia ambao ni wa Mungu, wanao wanaitwa wa Mungu. Kwa nini? Biblia inasemaje?
Warumi.
8:16 inasemaje?
Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu
Roho mwenyewe anashuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi.
ya kuwa sisi tu wana wa Mungu.
Kumbe Roho pia anashuhudia kwamba sisi ni wana wa Mungu. Kumbe Roho ako na uwezo wa kuongoza watu wakawa wana wa Mungu. Neno la Mungu linaweza likakuzaa. Mungu akasema na tumuzae azaliwe. Kwa hivyo kulingana na Biblia, kulingana na Qur'ani, inakubali Yesu ni mwana wa Mungu. Kama kuna Muislamu anasema hapana, akuje kwa meza. Kama kuna Muislamu anasema kwamba hapana, mhubiri umedanganya, kuja kwa meza. Maana bado walimu hawajakuja, barua tulituma waje watusaidie. Kwa nini wanakataa wakati Qur'ani na Biblia zinakubali kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Kwa nini wao wanakataa? Kwa hivyo tunawasubiria pale, tunajua atakuja kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tumepata kwamba kulingana na Biblia inafundisha kwamba huyu ambaye anaitwa Yesu ni mwana wa Mungu. Lakini ukisoma Qur'ani utakuja kustuka sana kwamba wale ambao walianza kukataa kwamba Yesu si mwana wa Mungu, sio binadamu, walioanza kukataa wanaitwa majini. Nisaidie sura Turujini, yaani sura ya 72 anzia 1 mpaka 3.
Sema,
Sura ya majini, usikie vile inakataa kwamba Yesu si mwana wa Mungu. Inasemaje Qur'ani?
sema, imefunuliwa kwangu
Sema, imefunuliwa kwangu
ya kuwa kundi moja la majini
kundi moja la majini
lilisikia Qur'an likasema,
lilisikia Qur'ani likasema, hakika
hakika tumesikia Qur'an ya ajabu
tumesikia Qur'ani ya ajabu inaongoza kwenye uongofu.
inaongoza kwenye uongofu, kwa hiyo tumeiamini, wala hatutamshirikisha yeyote
Kwa hivyo tumeamini, wala hatutamshirikisha yoyote tena na Mola wetu.
tena na Mola wetu. Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu
Kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa.
umetukuka kabisa, hakujifanyia mke
Hakujifanyia mke.
wala mwana.
Umesikia, majini ndiyo yalisema Mungu hana mke, kwa sababu hiyo hawezi akawa na mwana. Kwa hivyo wale ambao ni binadamu, kwa sababu pia binadamu wao wanasoma Qur'ani wakafikiria kwamba maneno haya ni ya Allah. Hapana, ni Allah alikubali majini yakaongea kwenye vitabu.
Majini yakasema Mwenyezi Mungu ametukuka, hawezi akawa na mwana kwa sababu ana mke. Kwa hivyo mtu wa Mungu, usiwahi kukubaliana na majini, kubaliana na Mwenyezi Mungu. Kila ambacho Mungu amesema kikubali, kwa sababu hicho ndio ukweli peke yake. Ukweli hauko kwa binadamu, ukweli hauko kwa majini, ukweli hauko kwa waganga, ukweli hauko kwa manabii, ukweli uko kwa maneno ya Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa nini Mwenyezi Mungu? Nisaidie kitabu inaitwa Qurani 10 aya yake ya 64, inaitwa Suratu Yunus. Je, Mwenyezi Mungu huwa anabadilika wakati amesema Yesu ni mwanae, anaweza akaja akakataa? Qurani inasemaje?
10:64.
Inasemaje?
Wao wana mema.
10:64 inasemaje?
10:64.
Inasemaje?
Wao wana mema katika maisha ya duniani
Wao wana mema katika maisha ya duniani na katika ahera.
na katika ahera. Hakuna mabadiliko katika maneno ya Mwenyezi Mungu.
Hakuna mabadiliko katika maneno ya Mwenyezi Mungu. Wakati Mungu amesema, malaika Gabriel, enda kwa Mariamu umwambie amepata neema, atazaa mtoto mtakatifu. Hakuna siku Mwenyezi Mungu atarudi aseme hapana, nimebadilisha mawazo, huyo mtoto atakuwa mtakatifu, huyo mtoto atakuwa wangu. Huyo si Mungu. Mungu wa kweli ana kigeugeu. Mungu wa kweli habadiliki. Mungu habadiliki. Watu wa Mungu, watu wa Mungu, Mungu habadiliki. Maneno yake hayabadiliki. Akisema kwamba Yesu ni mwanae, kubali. Kama utakubali, ongojea kiama uingie jikoni. Malaki 3 aya yake ya 6
3:6 Malaki inasema hivi, nafika pale 3:6 Malaki inasema hivi: Kwa kuwa mimi Bwana
inasemaje? Inasemaje? Kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu.
sina kigeugeu.
Watu wa Mungu, huyo Mwenyezi Mungu hana kigeugeu. Wakati ameamurisha jambo, wakati amesema jambo, hakuna yule ambaye anaweza akasuiria kile ambacho Mwenyezi Mungu amesema. Sasa tuulize Mungu, kuna kitu ambacho duniani kinaweza kikakushinda? Kuna kitu ambacho huwezi ukafanya? Kama una mke unaweza ukashindwa kuwa na mwana. Nisaidie Biblia, Yeremia 32:17. Je, Mwenyezi Mungu kuna kitu ambacho kitamshinda? Wewe ukikosa mke hauna mtoto, lakini Mungu hahitaji mke ndiye akuwe na mwana. Yeye anasema jambo na jambo linakuwa. Biblia inasemaje?
Bwana Mungu, tazama wewe umeziumba mbingu na nchi
Bwana Mungu, tazama, wewe umeziumba mbingu na nchi kwa uwezo wako mkuu,
kwa uweza wako mkuu na kwa mkono wako ulionyoshwa.
kwa mkono wako ulionyooshwa.
Hapana neno lililo gumu
Hapana neno lililo gumu asilofanyaje.
usiloliweza, usiloliweza.
Watu wa Mungu, sikia maneno haya. Wewe unaweza shindwa, wewe kila kitu inakushinda, lakini si Mungu. Mungu ako na uwezo ambao mwanadamu hana. Watu wa Mungu, tunajua kwamba waganga, tunajua kwamba wachawi, tunajua kwamba manabii wa uongo wako, lakini hawawezi wakafanya kile ambacho Mungu anaweza akakifanya. Mungu anaitwa Mungu kwa sababu ako na uwezo wa kufanya kile ambacho huwezi ukakifanya. Mungu anasema yeye ndiye aliyeumba mbingu na nchi. Kuna jambo ambalo hawezi akalitekeleza, kuna jambo ambalo linaweza likamshinda. Hakuna jambo ambalo linaweza likamshinda. Mganga anaweza akashindwa, nabii anaweza akashindwa, mzazi wako anaweza akashindwa, Mume wako anaweza akashindwa, mke wako anaweza akashindwa, lakini Mungu hakuna jambo ambalo litamshinda, hakuna jambo ambalo litamshinda. Wanadamu je? Luka 1:37. Luka 1:37 inasema,
Inasema kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu.
Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Maliza andiko msomaji.
Mariamu akasema, tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana,
Tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana,
na iwe kwangu kama ulivyosema.
na iwe kwangu kama ulivyosema.
Kisha malaika akaondoka akaenda zake.
Watu wa Mungu, sikia maneno haya. Wakati Mariamu aliambiwa jambo hili, hata yeye alihuzunika, hata yeye alistaajabu sana, lakini malaika akamwambia hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu, hakuna jambo lisilowezekana. Lakini Mariamu akasema, na iwe hivyo jinsi ambavyo Mungu amesema. Watu wa Mungu, jioni ya leo, wacha Mungu awe Mungu, wacha iwe vile Mungu alisema. Mungu alisema Yesu ni mtoto wake, Yesu ni mwanaye. Kwa sababu hiyo, wacha iwe hivyo. Wewe wacha kufanya kazi ya shetani, usikubali kukataa kupingana na mambo ambayo si wewe uliandika, si wewe ulimwamrisha Mungu. Mungu mwenyewe ndiye alikubali kwamba iwe hivyo. Yesu azaliwe pasina baba yake, Yesu azaliwe pasina mwanaume. Mariamu akamzaa Yesu kwa uwezo wa Mungu. Yesu alizaliwa kwa uwezo wa Mungu, kwa sababu hiyo anaitwa mwana wa Mungu. Watu wa Mungu, jambo hili linaweza likawa mzito kwako, kwa sababu ulizoea dini ukakosa kuzoea vitabu. Sikiliza vile Qur'ani inaonya ndugu zetu Waislamu. Nisaidie Qur'ani 22:72. Ukisoma haya upige tanibi yake, usikie vile inawaonya. Inaambia Waislamu kwamba ni hatari sana wakati hawasomi. Qur'ani inasema
Inasema, na wanaposomewa aya zetu zilizo wazi,
72
22:72.
inasemaje?
Na wanaposomewa aya zetu zilizo wazi,
Wanaposomewa aya zetu zilizo wazi.
utaona chuki juu ya nyuso zao wale waliokufuru.
Msomaji soma vizuri, tamka chenye kimeandikwa vizuri.
Inasema,
Kuna mwenye anatufuatilia huko
na wanaposomewa aya zetu zilizo wazi,
Na wanaposomewa aya zetu zilizo wazi
utaona chuki juu ya nyuso zao.
utaona chuki. Kuna ndugu zetu Waislamu wamekasirika sasa hivi kwa sababu tumesoma kweli. Allah alijua, utaona nyuso zao zimejaa chuki, wamekuwa na hasira, wamekuwa na ghadhabu, kwa sababu tunasoma aya za Allah ambazo ziko wazi. Kwa hivyo ni mtu mwenyewe hachague kukuwa na hasira ama awe mpole. Safiri chini nasemaje?
Wako katika hatari kubwa kabisa Waislamu wanapoambiwa
Wako katika hatari sana Waislamu wanapoambiwa Mungu akasema hivi au mtume akasema hivi,
Mungu kasema hivi au Mtume kasema hivi, basi wacheni hayo mlionayo,
waacheni yale mlio nayo.
mliowakuta nayo wazee wenu.
Watu wa Mungu, angalia maneno haya. Allah anajua kwamba kuna Waislamu ambao wamezaliwa na baba na mama, wakakuta baba zao na mama zao ambao hawakusoma, walikuwa na dini fulani, walikuwa na mazoea fulani, yule mtoto wake pia akajiunga. Sasa Allah anasema hivi, wako hatarini sana Waislamu ambao hawasomi Biblia wala Qur'ani, wanaposomewa aya wanajawa na chuki. Sasa ndugu yangu Muislamu na dada yangu, wewe ni mmoja wa wale ambao walitabiriwa. Unaweza ukawa ni wewe ambaye aya zimesomwa, umejawa na hasira, umejawa na chuki, utapotea, utaingia jikoni, Ataingia jehanamu. Mtu ambaye anaitwa mtu wa Mungu ni yule ambaye wakati maandiko yanasomwa anakaaje? Nisaidie Qur'an 8:2 inasemaje? Wakati tunasoma aya za Allah, kama wewe ni mcha Mungu unastahili uonekane vipi? Maana tumeona kuna wengine ambao wakati aya zinasomwa wanakuwa na chuki. Wewe ambaye unamfuata Mungu, wakati unasomewa kitabu chake unastahili ukue vipi? Qur'an inasemaje?
Hakika wanaoamini kweli
Hakika wanaoamini kweli
ni wale ambao wanapotajwa Mwenyezi Mungu
ni wale ambao anapotajwa Mwenyezi Mungu
nyoyo zao hujaa hofu,
nyoyo zao zinajaa hofu,
na wanaposomewa aya zake
na wanaposomewa aya zake.
huwazidishia imani.
Kumbe watu ambao wanaopenda kweli, Waislamu ambao wanapenda kweli, wakati maandiko yanasomwa wanajawa na hofu, wanafurahia, wanasema kwamba Allahu Akbar, kwa maana wamejua kweli, kwa maana wamefundishwa, kwa maana wameelekezwa ili wafuate kweli wapate uzima. Kwa hivyo ukipata Muislamu ambaye akona chuki, akona kiburi, anakuwa na ushurifu, huyo mtu si wa kweli, huyo mtu si wa Mungu, huyo mtu hajamuelewa Allah. Allah anataka kitabu chake kifundishwe, watu wajue kweli. Wakati umejua ukweli, fuata ukweli, ujiokoe nafsi yako. Hiyo ndio vitabu. Najua kwamba kuna watu wamezoea kusoma magazeti na kuangalia TV. Hapa hakuna TV wala magazeti, ni vitabu. Kile ambacho kitabu kinasema kwa raha zako fuata. Sasa Mwenyezi Mungu amesema, amemwambia Mariamu zaa, akazaa pasina kuingiliwa. Huyo mtoto hawezi akaitwa Mariamu, hawezi akaitwa malaika. Tunauliza, malaika alitoka kwa nani? Kwa Allah. Akakuja kwa nani? Kwa Mariamu. Akamwambia nini? Utazaa mtoto mtakatifu. Yule mtoto akiulizwa, wewe mtoto ni wa nani? Atasema mimi ni mtoto niliyepatikana kwa uwezo wa Allah. Sikukuwa na baba, mama yangu aliamrishwa saa akazaa pasina baba kuwepo. Huyo ndio mtu ambaye ni msomi. Huyo ndio mtu ambaye anapenda kweli. Huyo ndio mtu ambaye anapendeza Allah. Kwa hivyo mtu wa Mungu, usiwahi kufuata wanadamu, usiwahi kupenda wanadamu kuliko kumpenda yule ambaye amekuumba. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ako na uwezo wa kuumba kupitia uwezo wake. By the way, kwenye Qur'ani kuna jamaa alikuwa amezeeka, anaitwa Zakaria. Zakaria alihitaji mtoto kwa miaka mingi sana. Nataka usikie, alienda kuomba nabii, alienda kuomba imamu ama pasta mtoto. Nisaidie Qur'ani 3 piga 38. Wakati alitaka mtoto aliomba nani? Ni nani alijua ambaye huyu ana uwezo wa kupatia watu watoto? Qur'ani inasemaje?
Inasema hivi: pale pale Zakaria akamwomba Mola wake
Pale pale Zakaria akamwomba Mola wake akasema, Mola wangu
akasema, Mola wangu, nipe kutoka kwako mtoto mwema,
nipe kutoka kwako nani?
mtoto mwema
Kumbe watoto wanatoka kwa nani?
kwa Mola.
Alafu ukataa ati Yesu mwana wa Mungu. Ulisoma kitabu gani? Pengine una Qur'ani yako ilete kwenye meza. Ile yako ambayo inakataa ilete. Msije mkasema ni yetu inasema. Wewe leta yako. Hatuna matatizo. Iwekelee kwa meza tuifungue. Tuone inasema jinsi inasema. Kumbe watoto hawatoki kwa mwanadamu, wanatoka kwa Allah. Allah akitaka hizi pika zetu zizae, zitazaa. Maana kuna uwezo. Ndio Waarabu ukiwakuta wanasema Allahu Akbar, maana yake ana uwezo. Huyo uwezo ukampima, uwezo ukamshika. Hakuna uwezo ambao manabii na wanadamu hawana.
Wewe na mimi hatutakuwa na watoto kama hatuna wake. Itabidi ujitafutie mke kwa raha zako. Ndio unapata mume ameoa mke wa kwanza hajazaa, naleta wa pili. Asai naleta wa tatu. Asai naleta wa nne. Kama kuna uwezo, mbona ule wa kwanza asai? Umeona? Kwa sababu wanadamu wamechukua Mungu ni rika yao. Wamechukua Mungu ni binadamu kama yeye. Ndio maana wanajua kwamba kwa sababu wao hawatakuwa na uwezo wa kukuwa na watoto, wanafikiria Mungu pia hana uwezo. Watu wa Mungu, nikukumbushe jioni ya leo kwamba Mwenyezi Mungu hakuna uwezo wa kuwa na mwana wakati wowote. Anaweza akaambia nyumba ikazaa, anaweza akaambia pikipiki ikazaa, anaweza akaambia gari ikazaa, anaweza akaambia wanaume wakazaa. Huwezi kumzuia Mwenyezi Mungu. Anapotaka jambo analiambia kuwa nalo huwa kun fayakun, analiambia kuwa nalo inakuwa. Kama kuna mtu ana swali, unakaribishwa jioni ya leo, ulete swali lako kwenye meza tujue kwa nini unakataa Yesu si mwana wa Mungu, wakati vitabu viko wazi kabisa. Tusome andiko la mwisho. Kuna watu ambao wanageuza maneno ya Allah ili Allah asijulikane kwamba amesema. Qur'ani 3:78. Kuna mtu ambaye anageuza ulimi useme uongo wakati Mwenyezi Mungu aliweka kweli bayana. 3:78 nasema
Inasema, na kuna baadhi yao
na kuna baadhi yao
wanaopinda ndimi zao
wanaopinda ndimi zao kwa kusoma kitabu
kwa kusoma kitabu ili mpate kuwafikiri maneno yao
ili wapate kufikiri maneno yao,
hayo kuwa ni ya kitabu cha Mwenyezi Mungu
hati hayo ni ya kitabu cha Mwenyezi Mungu.
wala si ya kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Hao ndio wengi sana wanataka sadaka. Atakuja akatae kwamba Yesu si mwana wa Mungu, maana anataka mchango. Tunawajua, halali waelewa kwamba wanabadilisha ndimi, wanageuza ndimi kwa kusema uongo kwa maneno ambayo Mwenyezi Mungu akaandika. Akasema Wakristo wote, Waislamu wote, tuna mwana mmoja aliyezaliwa kupitia muujiza, anaitwa Isa, anaitwa Yesu peke yake. Unaweza ukatafuta, hakuna mwingine ambaye anafanana huyo. Huyo ni unique, huyo ni tofauti sana. Mbona ujiulize swali, kwa nini Mungu akaamua hivyo? Kwa nini akaamua kuamurisha Mariamu azae pasina kuingiliwa? Hiyo ni muujiza. Unastahili muogope Allah, muogope sana. Huyo ana uwezo wake. Alijua kwamba wanadamu ili wapate uzima, wanadamu ili wapate wokovu, lazima muujiza ufanyike. Akafanya muujiza, akafanya muujiza, muujiza wa Yesu kupatikana kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo jioni ya leo, ili somo nilifikisha hapa, ili kesho pia tuingie kwenye kipengele kingine, maana hatuna wakati wa kupoteza, ili tuingie katika somo lingine. Kwa hivyo watu wa Mungu, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wacha tuombe.
Salamu.
Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa uwezo, fadhili ambazo umetupa. Kwa kweli tumegundua kwamba hakuna jambo ambalo ni gumu kwako. Uliamurisha Yesu akazaliwa, na kwa sababu hiyo tunastahili tumwamini, kwa sababu ni muujiza uliofanyia wanadamu. Zaidi ya wote ambao wamesikiliza wakiwa kwenye nyumba, kwenye vibanda, kwenye duka zao, wakubali kweli, wafuate kweli, waamini hakika kwamba Yesu Kristo ni mwana wako pekee ambaye ulimfanya kwa sababu yetu. Pokea sifa na shukrani. Wewe ndio unastahili kuabudiwa, na zaidi ya yako hatuna mwingine. Asante kwa jioni hii, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amina.
Amen. Mubarikiwe sana watu wa Mungu. Tupate wimbo ndio tuingie kipindi kingine.
Sana, barikiwa.